Wakazi wapatao milioni 4.49 kutoka katika halmashauri za manispaa ya Temeke, Kinondoni na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wanatarajia kupata kinga tiba ya dawa za kuzuia mabusha na matende kutokana na halmashauri hizo kuwa na kiwango cha juu cha vimelea vinavyosababisha maambukizi ya magonjwa hayo. Hamisi Suleiman anaripoti.
Wakizungumza katika mafunzo maalum ya wanahabari kuhusu chanzo cha maambukizi, tiba, kinga ya magonjwa hayo ya mabusha na matende ambayo ni miongoni mwa magonjwa yasiyopewa kipaumbele, waratibu wa magonjwa hayo kutoka Wizara ya Afya wamesema kumekuwepo na ongezeko kubwa la vimelea katika halmashauri tatu, zaidi ya asilimia 2 kwenda juu.
Tutakuwa na zoezi la umezeshaji wa kinga tiba ambao litazinduliwa rasmi hapa mkoani Dar es Salaam, na ili zoezi litahusika katika halmashauri tatu za jiji la Dar es Salaam, zamani ikijulikana kama Ilala, Temeke na Kinondoni. Kwa hiyo tunaomba sana siku ya uzinduzi mjitokeze kwa wingi.
Ugonjwa wa matende na mabusha unaathiri wananchi wote wanaokaa kwenye maeneo ambayo yana maambukizi ya ugonjwa huu. Haujalishi jinsia, kwa hiyo sio kwamba wanaume pekee ndio wanaopata ugonjwa huu, ila inategemea kiungo kilichoathirika. Kwa hiyo wanaume akipata ndo anaweza akapata tende au busha. Mwanamke akipata yeye anapata tende kutokana na viungo vinavyoweza kuathirika. Hivyo basi, na ugonjwa huu unaambukizwa na mbu na maambukizi, mtu anaweza akapata maambukizi katika umri mdogo.
Alex Mkamba ni mratibu wa kinga tiba katika mkoa wa Dar es Salaam. Amesema mpango huo wa utoaji dawa utahusisha makundi yote kuanzia watoto wa miaka 5 na kuendelea, lakini pia zoezi hilo litafanyika nyumba kwa nyumba kuanzia Novemba 21 hadi 25.
Na katika wakazi hao tunatarajiwa kufika kwenye mitaa 407 kati ya mitaa 565. Tunatarajia kufika kwenye kata 70. Na katika hili zoezi tunatarajia kufundisha mafunzo mbalimbali kuanzia ngazi ya mkoa advocacy, kuanzia ngazi ya wilaya, pamoja na kuwafundisha walimu pamoja na watu wa dawa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.